656
656
0656 57
57 34
57 34
34
04.
04.
04.
Mfate, anaitwa Sheikh Saidi ili aweze kukusaidia matatizo yako. Tuko na Ruby, mdogo wangu karibu sana.
Asante sana.
Umependeza.
Asante dada.
Yule aliyokuleta kule ni nani jamani?
Nimependeza pia. Yule ni mume wangu. Leo akasema ngoja niende nikakusupport baby. Maana pale najua kuna Juma Lokole. Najua kuna ndugu yetu hapa.
Idrisa.
Hataki kabisa kusikia.
Ndio.
Akasema Wasafi na wajua, twende wote.
Akaona bora aje kukusupport.
Nje kusupport.
Karibu sana Ruby.
Asante sana, nashukuru.
Ruby muda mrefu.
Okay.
Nimefurahi. Mara yangu ya kwanza nimefurahi sana.
Ni mara ya kwanza mashamsham.
Mara kwanza, mashamsham mara kwanza.
Okay, sawa.
Nimefurahi sana.
Karibu sana.
Nilitakiwa nikute vipipi hapa vya kunikaribisha.
Sasa ukiwa unatafuna tafuna kidogo utashindwa kuongea.
Kwa kweli.
Utashinda kuongea.
Uzuri Ruby pale ulipokuwa umekaa pale chini pale unaweza ukapata chai, ukapata juice, kila kitu pale.
Mambo yangu na ninavyopenda kula tumbo halitoki.
Yaani wewe mbona unenepi?
Ninepe niende wapi?
Utaka kabisa unene?
Kwa hiyo bwana shemeji yule pale kakusindikiza. Raha kusindikizwa na mpenzi.
Hamna kuficha, sio mume wa mtu.
Sio mume wa mtu, mume wako peke yako.
Peke yangu.
Okay. Anaitwa bwana nani?
Unajiamini.
Anaitwa bwana nani?
Sana, Ana nini?
Anaitwa bwana nani? Anaitwa bwana nani?
Anaitwa Bwana Everhard Komba.
Elhad.
Everhard.
Eberhard.
Everhard.
Eberhard.
Utapasuka mdomo.
Huyu ndo ambaye umezaa naye.
Komba.
Yes.
Safi kabisa. Mna muda gani sasa hivi kwenye mapenzi yenu?
Tulianza kujuana kwanza kama miaka 2 and then mahusiano mwaka. Kwa hiyo tunaweza nikasema tangu tumejuana ni miaka 3.
Na mtoto mmebahatika.
Yes.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume. Anaitwa?
Anaitwa Gospel.
Gospel.
Yani Injili.
Okay.
Injili.
Injili. Safi kabisa. Bwana shemeji karibu sana.
Huyu mtoto wa kwanza kwako au wa pili?
Wewe.
Kuna maswali marefu sana.
Swali lake refu sana.
Wa pili.
Kuna watu Ruby wametoka na magari ya nyanya, magari ya kabichi, ndio kwanza wengine wana siku ya kwanza hapa mjini, hawamjui.
Wageni wa mtumia smartphone.
Wageni hawatumii smartphone. Labda wanasikiaga Ruby Ruby lakini hawajui Ruby ni nani. Watu wote Tanzania wanakujua Ruby, lakini kuna wale wanaotoka vijijini. Kwa faida ya msikilizaji, Ruby ni nani?
Ruby ni mwanamuziki kutoka Tanzania, mkoa wa Tanga. Lakini pia ni mwanamuziki pendwa wa watu wengi. Naamini kama huna smartphone lakini unanijua.
Ni kweli.
Ruby ni mama pia vile vile, ni mke, ni wife material kabisa. Ruby ni mtoto wa kwanza ambaye anategemewa na nyuma yake kuna wadogo zake watano. Kwa hiyo yani Ruby ni mambo mengi lakini vitu vinanyoka.
Vitu vinanyoka.
Okay. Na unaonekana kwenye mahusiano yako haya una furaha sana.
Sana, sana.
Kipi kimejificha?
Kuna hata cha kujificha, nisingekuja nacho hapa.
Yani kipi kimejificha ambacho labda sisi hatukijui Ruby ambacho anakipata kwa sasa mpaka unanawiri? Yani umenawiri.
Sirogwi.
Urogwi.
Urogwi na mtu kwa sababu ushei.
Sirogwi. Sio sishei. Unaweza huyo bwana anakuroga. Huyo arogi.
Anakutengeneza.
Huyo alopita alienda kunitengeneza kwao. Mbe kizungu mengo.
Hebu tukae vizuri kwanza hapo hapo.
Dada Dida unaniruhusu?
Ndio maana uko umevurugwa kama kipindi fulani.
Wewe na kisha naisha vibaya namna ile.
Ulirogwaje?
Nilipelekwa kwa mganga.
Yaani yeye alikupeleka wewe kwa mganga? Kufanya nini Ruby?
Kupata mapenzi ya pesa.
Yaani kwa ukajikuta Ruby unaonga tu.
Mimi mwanzo nilikuwa simtaki.
Hapo tunamzungumzia ex. Kusa huyo.
Sijui.
Huyo huyo ndio alipita.
Anajijua. Mimi sijui, sijamtaja jina.
Kwa sababu najua wewe sio mtu wa mambo mengi.
Kwa hiyo kuona simtaki, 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 akaona huyu ngoja nimkomeshe. Nampeleka kwetu huyu. Nakupenda nikupeleke kwetu. Unajua Mimi nikasema twende, na vile nilijua tena nyumbani huko huko.
Wewe ukaenda. Ukweni.
Nikasema sio tu huko, nikasema kule nyumbani naweza nikatoka pale nikatoroka nikaenda kumsalimia mama. Nimetoroka basi. Ndio kwanza nikapelekwa miti shambani huko.
Kwa hiyo unarogwa huku unajiona.
Najiona hivi. Na huwezi kuondoka, unaondoka unaenda wapi sasa mgeni?
Lakini kurogwa kwenye mapenzi ni sawa kama mtu anampenda.
Sio sawa wewe, angalia yalivyoisha. Au umesahau?
Kwa sasa hivi ni vita.
Mimi sina vita sasa
Mapenzi
Sasa Ruby.
hivi, yalishaisha.
wanasema mapenzi ya kurogana yakiisha yanakuwaga
Mapenzi ya kurogana
Yanaisha vibaya.
mabaya sana.
Alafu unaweza ukamsingizia mchepuko mbaya, kumbe mbaya bwana mwenyewe alichokifanya.
Okay.
Sasa Ruby, mbona inavyosemekana ni kwamba wewe utusamee, kaingia kwenye mashamsham.
Bwana shemeji, naomba utusamee kwa sababu kaingia mashamsham.
Mzungu huyu.
Alafu ni mzungu wa roho mpaka rangi.
Komba mwenyewe ana yake, pengine alishapigwa chuma huko alipotoka.
Na nani?
Na aliyekuwa naye.
Na aliyekuwa naye.
Alikuwa naye mwanzo.
Sijui mwenzangu, ngoja ninyamaze.
Sasa hapo
Mawasiliano yako na Kusa yapoje?
Hayapo.
Hata kwa simu. Mtoto mtoto anamjulia vipi hali?
Hamjui kwa chochote.
Kikubwa huyo ahudumii.
Ahudumii.
Mara ya mwisho kumhudumia mwanae ilikuwa lini?
Labda kabla hatujaachana.
Oh. Hata simu kupiga apigi.
Kuwasiliana tunaweza tukawasiliana, lakini ilikuwa muda mrefu. Ila sasa hakuna cha maana anachokifanya kwa mtoto. Sasa mawasiliano yao ni ya nini mimi na wewe?
Ruby, inavyosemekana ni kwamba mpaka kuondoka kuachana na Kusa, wewe ndio ulikuwa unalazimisha, hutaki kuachana naye, hutaki kumsahau.
Kulazimisha nini? Wewe unarogwa afu bado unakaa popo kwenye tunguli.
Sasa mbona wewe ndio ulikuwa unamlilia wanasema?
Kumlilia vipi?
Sasa unamwambia kalogwa?
Ewe. Afu sio tu kulogwa.
Ukilogwa sasa lazima ulie.
Ukiloga ujitambue.
Sio tu kulogwa, sikuwa analia chochote babu, hebu niache. Nilie.
Ulishawahi kumtafuta Kusa kwa ajili ya mtoto? Matumizi.
Sasa ninaachaje? Na uzuri nilikuwa nafanya hivyo kuondoa lawama kwamba sijui kuwahi kunipa nafasi na nini na nini. Nimempa na kashindwa kuitumia, na nashukuru Mungu likuepukalo lina heri.
Okay, sawa. Kusa
Na wasikilizaji tunaomba, yani kama mwenyewe amekuambia ndio kwanza kaingia kwenye kipindi cha mashamshamu. Na kipindi cha mashamshamu mnakijua. Hatubakizi kilichopita, kipya, tunaenda kote kote.
Na Ruby mwenyewe mjuaji, mjibu vizuri tu.
Kwa hiyo nyewe tulieni, sikilizeni mashamshamu.
Hapa kaingia mashamshamuni.
Umenielewa? Ruby tayari kashaingia katika kisima cha Sanawari. Asubiri kukoga tu. Umenielewa vizuri bwana? Sasa kama kaingia kwenye kisima anasubiri kukoga, sisi ndo waogeshaji wenyewe.
Ruby,
Haya.
Haya.
nasikia ulikuwa unalalamika pia, ulikuwa mnaenda kwenye show, watu wanakupenda sana, kwenye mikutano mingi unaenda kuimba live nini na nini. Nasikia bwana hela zote ambazo kwa unatunza unampelekea bwana Kusa mbwa.
Ah, sio kweli bwana. Hiyo amesingizia.
Wamkusingizia. Hajawahi kuchukua hela yako.
Hapana. Na hata hivyo ilikuwa nikienda naye, ninaenda naye tu ili na yeye apate opportunities, apate nafasi za kuonekana, kutambulika, kupata.
Kwa hiyo wewe ndio ulimuinua Kusa, sio? Kwenye game.
Sio ubaya. Ndio.
Okay. Mimi nabaki pale kwa mtoto. Malezi ya mtoto. Ulijitahidi kumtafuta Aunty Ezekiel kwa njia moja ama nyingine aongee na mpenzi wake juu ya malezi ya mtoto?
Sasa mimi nikamwambia yeye, kwani yeye ndo nimezaa naye?
Mwanamke mwenzio.
Yeye ndo nimezaa naye.
No.
Mtihani.
Mimi nadili na nilizaa naye.
Mtihani mzito. Ndio hakupokelea simu.
Lakini kuna kipindi wewe na anti mlikuwa paka mna komentiana
Mnakomentiana mko kugombana.
Kukomentiana wapi?
kwenye Instagram yake kipindi kile.
Kile kipindi kile cha ugomvi au ugomvi?
Kabla yani kuna kipindi kama tukaona mko sawa, anakuita anti yake Nono, sijui mama yake Nono, yani hivyo.
Ni sawa.
Ehe, sasa ikawaje tena wewe na anti ambapo mwezi kukaa pamoja na kuweza kuzungumza kuhusiana
Sasa tukae pamoja tuzungumze. Hatujawahi hata kuwa marafiki. Tunazungumza nini?
Lakini anti ni shabiki yako mkubwa, naona anarekodi sana nyimbo zako.
Ni sawa, hata mimi shabiki yake mkubwa sana wa movie zake.
Okay. Mawasiliano yako na Aunty Ezekiel?
Yako vipi yani sijaelewa.
Mambo poa, hii salamu kama wasanii.
Yaani kama wasanii
Tukikutana mambo poa ni kawaida.
Na mlishawahi kukutana?
Yes.
mkasalimiana vizuri.
Yes, na mahagi na mabusu.
Ila kwa mume?
Kwa mume hakunihusu mimi na wangu.
Oh. Sasa haki ya mtoto anaipataje?
Ni pale ambapo baba mtoto atatambua kwamba ana mtoto.
Ulishawahi kuwafuata wazazi wa Kusa?
Hawanihusu, sijazaa nao.
Sasa unaipataje haki ya mtoto?
Niliyezaa naye si anajua, si yupo, si hajafa. Basi.
Akitaka atakuja.
Mimi na play part yangu. Yaani kwa mfano angekuwa baba hayupo sasa hai. Hiyo haki ndio angekuwa anatoa bibi na babu.
Ni kweli. Haya. Ugomvi wako na Aunty Ezekiel. Leo kazi ipo.
Leo kazi ipo.
Juma Kivumbi leo.
Ugomvi wako na Aunty Ezekiel. Mmeelewana? Maana hapa katikati kuna sintofahamu ilitokea mpaka ukawa karibu sana na Jacqueline Wolper.
Ipi?
Na madongo yakaanza.
Kwani mimi nikiwa karibu na wewe ni kuna ubaya?
Hakuna ubaya, lakini Aunty Ezekiel na Wolper walikuwa hawako vizuri, na ugomvi wao ulianzia kwenye magrupu ya chanzo ni pesa.
Haya sasa.
Wewe ukauvaa ule ugomvi ukawa upande wa Jacqueline Wolper. Mmepatana na Aunty Ezekiel?
Kwani mimi ni, yani mimi sioni wa kupatana naye, sioni wa kugombana naye. Juma, mimi tunagombana hapa, tukikutana tunacheka. Kwa ni wewe tu. Naweza nikaja Instagram yako hapo nikakutukana au nikakuchamba, nikikukuta nakupa hela.
Okay.
Una namba ya Aunty Ezekiel?
Ninayo. Na naamini na yeye ana namba yangu.
Umemsave jina gani?
Mama nini? Mama Kuki.
Mama Kuki. Kwa nini si Wanto maana yake nini?
Au Gwantwa.
Wantu ndio jina lake.
Gwantwa si ndio jina
Jina
Ndio jina lake.
lake na
lake. Kwa nini sio Mama Nono?
yote ni sawa.
Sasa mtoto wake wa kwanza na wewe pia Juma.
Mimi ninavyojua mtoto ukiwa na mtoto kwa mfano kuna watu washazoea kuniita mama Ali kwa sababu ni mtoto wa kwanza. Mimi ndio ninavyojuaga hivyo. Wamama tunaitwanaga mara nyingi na jina la mtoto wa kwanza.
Majina mtoto wa kwanza.
Yes.
Okay.
Unajuta kuwa na mahusiano na Kusa?
Hapana.
Unajuta kumfahamu Kusa?
Hapana, nijute vipi sasa? Ningekuwa na ule mtoto.
Si ndio umerogwa.
Juma leo
Kivumbi leo leo yote hamna.
Sasa nikwambie kitu. Mungu aliniona na unyonge wangu. Akasema wewe sikakufanya hivi, mimi nakupa baraka ya mtoto. Ukitoka unatoka na ushindi.
Ruby, moja kati ya changamoto pia watu wengi, wadau wengi wa muziki, tangu unatoka kwenye yale mashindano ya kushindana kuimba, wanalalamika Ruby hawezi kufanya kazi na wewe kwa sababu wewe kwanza ni jeuri, mjuaji, kiburi.
Kiburi.
Kiburi wanasema hivyo.
Kimekujaa. Yani ndio maana watu wanaogopa hata kusupport, wengine wanasema siwezi kumsupport Ruby kwa sababu ni jeuri, kiburi. Nakumbuka pia kuna dada ambaye alikupokea mara ya kwanza kabisa Dar es Salaam.
Dada gani?
Dada mmoja hivi sasa hivi yuko na mambo ya marketing hivi, ambaye anakuambia alikuhifadhi nyumbani kwake mkawa mnaishi pamoja.
Alinipokea da.
Anaitwa nani?
Mkagombana.
Anaitwa nani Babu
Kwa
Anaitwa nani Babu Idi
Idi?
jina lake yule dada siwezi kumtaja kwa sababu yupo kwenye taasisi nyingine.
tu?
Kwa hiyo ndo anasema alikupokea Chaidas, alikuwa anakupeka mpaka akapeka Chaidas Records pale kwa Abidadi kipindi kile.
Wewe. Chaidas, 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 Chaidas. Kabla sijaja da, sijaelewa.
Wakati umeingia Dar es Salaam, yeye alikupokea.
Wakati nimeingia Dar es Salaam, hivi wewe unajua kama mimi nimekulia da?
Yeye anakuambia kakaa na wewe.
Kazi.
Bwana, hayo maneno ya kusemeka mtaa.
Sasa kwa nini kila watu wanazungumza, wadau wanasema Ruby kibri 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 kibri, na inasambaa kwa watu jeuri?
Jeuri, eh.
Ni kawaida mtu ukiwa na msimamo kuongelewa hivyo. Sasa kuna ubaya?
Msimamo wako Ruby ni nini yani mpaka
Upi?
Mimi nina misimamo, yani utakavokuja kama ni tofauti na misimamo yangu au ni tofauti, umeletea kitu ambacho ni tofauti na uelewa wangu, of course lazima nikupangue.
watu
Kwa Ruby unataka kusema managers wote ambao walikuwa wamekuzunguka ama watoto walikuwa na support ambao ni wengi ambao wameachana na wewe kwa ugomvi wote kwa sababu ulionyesha msimamo, wote na mapungufu.
Yaani mimi nikwambie tu kitu Idris, management ni kama penzi. Linavyoanza tamu, linavyoisha chungu. Tumalizane hivyo.
Okay.
Okay.
Lakini kama ukijua siku zote binadamu tunategemeana. Kila binadamu pia ana mapungufu. Haiwezekani nikae na management mwaka mzima afu niwe sijawahi kuikosea. Au haiwezekani nikae na management mwaka mzima wao hata hao mameneja zangu hao hawajawahi kunikosea. Ni kawaida kuna kujifunza, afu makosa ndo yanayomfanya mtu ajifunze na ajue kwamba next time hii ni nyeupe, hii ni nyekundu. Umeelewa?
Okay,
Ndio maana mimi siogopi.
sasa Ruby tunataka kujua, tumeona juzi hapa kuna vitu vinatembea tembea nini na nini. Ruby ni mtu wa namna gani kwa mtu asiyekujua? Kwa sababu watu wanakuvisha jeuri,
Jora kibri.
Jeuri.
kiburi. Yaani wewe Ruby wewe umwezi. Umenielewa vizuri eh?
Unajua ile ni mbaya kwa watu ambao wanatamani kufanya kazi na Ruby.
Sasa Ruby ni mtu wa namna gani na Ruby kwa nini watu wanakuita kiburi na jeuri?
Anakufanya kazi na wewe.
Mimi watu wananiita hivyo, afu haijaanza juzi wala jana, kiasi kwamba mimi hata ni surprise, lakini niwasaidie tu kuwaondolea hizo stress za kuniona hivyo. Misimamo yangu, mimi ni mtu nina misimamo yangu vibaya mno, dada Dida. Yaani hata wewe naweza nikawa ninakuheshimu sana kama dada, lakini ukivuka mpaka wangu hapa, ile heshima yangu nakuvua.
Misimamo kwenye nini? Ndio.
Ndio.
Na nikishakuvua, kama ukinielewa kwa nini nimefanya vile, basi tutaendelea kuheshimiana na mimi nitaendelea kukuheshimu kama dada. Sitakupita, bado nitakusalimia, bado nitakuongelesha. Ukinitupa sawa, na nikikukuta tena nitakusalimia. Kiufupi tu watu wajue kwamba nina misimamo, na hii ni kitu cha kawaida. Ni kwa vile tu mimi ni star na misimamo yangu au chochote ninachokifanya kinaonekana. Come to question. Toa skendo ya kiburi na skendo gani nyingine?
Hauna.
Hauna skendo nyingine.
Naona.
Una skendo ni hilo tu.
Hauna skendo nyingine.
Basi mimi naona niko sawa. Mimi naona niko sawa. Kuna watu kwenye industry, wasanii wenzetu wameongelewa, wamefanywa kama dampo, skendo za kila aina. Jiulize na wao wanaishije. Au wangekuwa wanayasikiliza leo wangekuwa shakufa. Japokuwa stress, depression zipo. Lakini kama sina skendo zingine, skendo ni hiyo. Mimi naona halina maana.
Okay, inaonekana kwamba kuna vitu unavifanya. Yaani sasa hivi kama una mihemuko kwamba kwa sababu yani mihemko kama hivi vilivyokuwa vinatembea juzi, hataki kuviongelea sana.
Mihemko ya
Vilivyokuwa video imetembea ambayo unalalamika, unalalamikia kuna watu ambao wanakutongoza, kuna watu ambao walikuwa wanakutaka kimapenzi kwa ajili ya kazi yako.
Ile video ambayo imetembea. Ya kazi.
Watu wanasema hamna Ruby atakuwa kachanganyikiwa na vitu kama hivyo. Hii unaielezeaje?
Usimdharau kichaa, maana hata kichaa pia anaweza akazalishwa. Na amezalishwa vipi? Alifanywa. Alifanywa jambo. Ushaelewa? Kwa hiyo kitu tu ambacho nataka watu wajue ni kwamba changamoto zetu, kwanza naombeni niwaulize, unajua hii sisi wasanii wa kike kwenye industry tuko wachache na hatuongezeki.
Kabisa. Ni kweli.
Ni kweli.
Unadhani kwa nini? Ushajiuliza?
Hapana, ndio tuambie, maana wewe ndio uko.
Lakini hata nikisema naonekana mbaya. Lakini mimi sio wa kwanza kusema hizi mambo, sio wa kwanza kusema. Tulishasikia mtu kama Gigi akilalamika, tulishasikia watu kibao, lakini tunaonaga kama vichaa.
Kwa sababu akisikika mtu anasikika mmoja.
Mmoja.
Lakini tungekuwa tuna ushirikiano kwamba mimi nimeongea hiki, wewe kilikutokea na wewe umeongea hapo hapo.
Mwenzake naye anakuwa analitoa.
Ndio inakuwa sasa jana kasema Ruby, leo kasema Juma, kesho kutwa kasema Dida, inaeleweka. Na sio kwa kupanga, ni kwa sababu vipo. Lakini kwa sababu tu huyu mtu fulani anaonekanaga hivi na hivi, akiongea kitu karibu. Hapana, mimi simuogopi mtu.
Unawaambiaje watu wanaokufikiria kwamba katika uongeaji wako ule kwamba Ruby sasa hivi, maanake wengi tumeona wapo hawapo upande wako, wanakuambia kwamba Ruby una tatizo la afya ya akili.
Wanawadanganya, wapo upande wangu kwenye page wanaonyesha hivyo, huku DM kwangu nikikuonyesha na mafaili ninayoletewa na screenshot ninazoletewa.
DM wanajaa.
Kausha bro, tuishi.
Sasa unatakiwa ndo
Hebu
Yaani inabidi nani kwa sababu,
wanani hao.
jitahidi kushare na
Kwa
lakini
mimi
sababu ngoja nikwambie,
Juma, huu ni unafiki pia, kama mtu anaongea hivi huku alafu huku
DM yako kwa muda huu.
unafiki ni kitu
anakuja.
Wewe wajui
kibaya sana.
Ndio maana mimi sijali.
wasanii wa Bongo?
Unafiki ni kitu kibaya sana.
Uoga.
Uoga. Kwa hiyo
Na kuna msanii mwingine alikulalamika akasema mimi nimejitoa, watu baada ya kuja kunisupport pale mnakuja nasema safi, endelea hapo hapo.
Endelee, wanakuja DM kule.
DM.
watu wanaokufuata, hata usio mention, wanaokufuata wanakuambia ni nani, wasanii au ni watu wa namna gani?
Sitaki kusema ni watu aina gani, lakini watu wanalalamika the same thing, na sio kwa yule yule mtu nilomtaja, kwa watu tofauti tofauti. Lakini hivi ni vitu ambavyo vipo, ila tusiseme ni vitu vya kawaida kwa sababu sio vizuri. Unajua mpaka limkute mtoto wako wa kike ndio utaelewa, Ndio utaelewa. Alafu mimi kinaniuma kwa sababu tunapambana sana wasanii wa kike kuleta kazi katika kila namna. Lakini sasa tunapokutana na kikwazo cha namna hiyo, yani wewe kazi yangu huioni kama ina thamani, inaniuma.
Wewe usichopenda nini hasa kwenye hao watu? Maana wewe ni mtoto wa kike, bado unapambana, una sauti nzuri sana Ruby.
Sana.
Yaani na imani.
Mimi naona tuheshimike, kazi zetu ziheshimike, zithaminike. Kama kazi yangu unaona haina ubora, niambie nikarekebishe nini, niache kipi, nitoe kipi. Lakini kutupa kazi yangu kule kwa sababu ya kitu chako fulani, basi hata ingekuwa nipe nikupe ingekuwa afadhali. Raha tupate wote.
Okay, baada ya ile video kupost kwenye akaunti yako ya Instagram, huoni kama ilikushushia thamani kwa baadhi ya watu na vyanzo vya watu ambao wanatamani kufanya kazi na Ruby, nao ukaona kwamba hii itakuja kutokea hata sisi? Ilikuwa na sababu gani? Kwa nini usingekaa kimya ukafunika kombe mwanaharamu akapita?
Ilikuwa ina sababu ya mimi kupost na nilishasema, ila sitaki kuizungumzia tena.
Yeah.
Ila
Wakati unaiposti alikuwa wapi bwana mzee? Maana tulikuwa tunajiuliza pia.
alikuwa kazini.
Ushauri.
Alikuwa kazini kwa haja kuwepo. Kuna kipindi kuna mtu kama alifungua mlango ukasita.
Hakuwepo.
Nikajua sijui bwana mkubwa kaingia kuja kukuzoka, kasema namwangalia na mwanangu pia.
Hapana bwana. Na mtoto hapana, na mtoto nyumbani.
Okay. Okay, alikuwa hayupo.
Yeye anaenda kazini.
Nafikiri angekuwepo usingefanya kitu.
Sio kweli. Ningetafuta hata chocho.
Kwa uliweka nia.
Ningeenda kwenye chumba kingine pale cha dada.
Akwambia msimamo mipaka yake.
Kwa sababu hata yeye mwenyewe sio kitu ambacho anapenda. Lakini changamoto zangu ni mtu wa kwanza ambaye anazijua. Na vingine huenda yeye ni shahidi. Ila kwa sababu ni mwanaume, sio muongeaji. Wanawake sisi ndo tuna vyeo vya kuongea. Ushaelewa? Lakini kitu nataka tu watu wajue ni kwamba mimi sio mara ya kwanza kuongelewa vyovyote vile utakavyoamua kuniongelea. Cha msingi tuache kufanya vitu kwa ajili ya watu. Sometimes tujifunze kwanza kwa ajili yetu sisi. Anza na wewe mwenyewe. Alafu ndo uanze uangalie na wengine. Ushaelewa? Kwa sababu usije ukajikuta unajiandalia depression ya kujiua kwa sababu tu umekumbatia watu.
Ya mategemeo.
Ya mategemeo. Tatizo watu wanaishi asante, watu wanaishi sana katika mategemeo fulani. Sasa haya mategemeo wanajikuta wanamtegemea mtu. Tunasahau kama kuna Mungu alafu kuna utu na kitu. Lakini mtu wa kwanza anatakiwa aanze na wewe.
Okay, Ruby, hapo hapo kwenye swala lako, wewe ni miongoni kati ya wasanii ambao viongozi, serikali inakupenda sana Tunakuona hata naonaga hata mikutano ile ya Mama Samia yupo nani, kuna makongamano makubwa makubwa, juzi hapo umetoka Pangani.
sana.
Yani unategemewa na serikali kwa ujumla. Sasa kushindwa kupata support, kwa nini unashindwa kupata support ile ambayo tunatarajia? Kwa sababu kila mtu anaamini, hata sisi hapa tunaamini kwamba Ruby
Ni mwanamuziki mkubwa sana.
Kwani mimi naomba niulize swali.
mwanamuziki mkubwa. Yani sasa support ni kwamba haya matatizo ambayo umeyasema uyakuti tu kwa wadau wa huku peke yao au mpaka kule kwenye hizi chocho za serikali ambao wanaweza kukusapoti kama madisi nani?
Huko viongozi wetu hawana hizo pigo.
Hasa kwa nini una support? Mimi najua kuimba tu kwa viongozi, yani ingekuwa moja kati ya chachu Juma, si ndio? Na support kubwa.
Lakini sasa support hiyo anapataje kama muziki wake hauendi?
Kama muziki wake ndio hauendi?
Alafu Mimi sitaki kusema pia mziki wangu hauendi.
Mm.
Nisimkufuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Napendwa, nasapotiwa na mashabiki zangu na watu wa media wapo wanaonisapoti.
Mm.
Hata nyinyi tuko hapa kwa sababu mnanisapoti.
Tunakusapoti kabisa.
Ndio
Nyinyi, mimi nasapoti kipindi chenu kuwa hapa, mko na mimi leo na nyinyi vile vile hivyo.
kabisa.
Tunakusapoti.
Tunakusapoti pia.
Hivyo.
Tunahitajiana binadamu. Hivi ndo inatakiwa iwe. Yaani hata mimi nasikia raha nimekuja hapa sijatongozwa na mtu na bado nimekuja nafanya jambo langu kwa amani. Natakiwa iwe hivyo. Lakini sasa
Kwa wewe kinachokukera kwamba nikipeleka kazi natongozwa. Sasa ina maana mimi nafanyaje kazi zangu ili ziende? Ina maana utatongozwa na
Ili ziende.
Yaani wadau we sasa
wangapi? Ina maana kwamba hata ma DJ pia nao unawapelekea kazi nao vipi?
rusha ngono kina Roger Kisi hawa.
Manake kina Roger Kiss ya.
ma DJ hawana.
Ma DJ hawana hiyo.
Hawana.
Hawana hizo pigo.
Hawana pigo.
Ni viongozi wa media,
Wenye pigo hizo ni viongozi.
Wadau tunaita wadau.
wadau
Yaani sio viongozi, kuna wadau.
ndio wanatamani.
Hivi unajua kwa mfano Juma hapa na CEO si Diamond, ila kuna mdau wa Wasafi.
Ndio anakupita na upepo, sio? Nimekuelewa vizuri. Ukaribu wako na wasanii wenzako wa kike Ruby upoje?
Kwanza tumuulize hivi. Kuna kauli ambayo ameiongea.
Mm.
Amesema kwamba kuna wasanii. Jiulize kwa nini wasanii hatuongezeke. Kweli tukiangalia katika industry ya wasanii, wanamuziki ni wachache.
Ni kweli.
Wachache.
Jiulize kwa nini?
Tena wanahesabika.
Mm.
Labda sisi utuambie ni kwa nini ili na wenyewe waje. Maana nishamsikia kuna msanii mmoja alilalamika kitu.
Mm.
Lakini yeye akusema mimi sitaki kuongea kwa sababu na imani anahitaji aende. Sijui umeelewa, lakini kwa sababu wewe huna uoga na uko katika kutetea kitu chako.
Mm.
Wewe unahisi kwa nini wasanii waongezeke wa kike? Na wapo tunawaona na wanaimba.
Lakini pia sio kutu kwenye kutetea kitu changu. Huenda kuna siku either nipo au sitokuwepo, lakini huenda kuna siku nikawa kama sauti ya wasanii wenzangu wa kike. Kwa sababu mimi najua changamoto ninayopitia na wao wanapitia.
Pole, usilie.
Ushaelewa? Huenda nikawa msaada au, lakini ni lazima wao pia wenyewe, yani sisi kwa sisi kwanza tuungane.
Mm.
Mimi nawapenda sana wasanii wenzangu wa kike sana, na najua uchungu ambao tunapitia. Mimi tu nina kipaji, kuna wengine ni vipaji vya kutengeneza, lakini angalia wanavyohangaika na kupambana. Sasa katika kupambana kwao nadhani kuna vingapi wanavyovipitia ndani. Hawasemi kwa sababu wanakuwa na ule uoga. Lakini leo wewe hujasema, kesho kutwa anakuja kufanyiwa mtoto wako. Inakuwaje? Unakumbuka kwamba ningejua ningesema au ningesimama au ningesimama na fulani, tungeshikana, tungepaza sauti, hiki kitu kingeonekana kwa ukubwa na kingetafutiwa mbadala. Lakini mimi napenda tu kusema kwamba wasanii wa kike tuwe na umoja. Umoja wa tuwe hata na makundi yale ya kukaa vikao vya wasanii wa kike. Jamani, changamoto zetu ni hizi na hizi na hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Tunazipeleka wapi? Tunazipeleka sehemu fulani.
Tunakumbuka yule msanii wa marehemu sasa hivi marehemu Haitham yule pia alikujaga hapa.
Haitham,
Naye lalamika hivyo.
Naye alilalamika iko kitu kama iko.
Alilalamika hivi hivi kwamba mimi siendi. Ni mwanamuziki mzuri tu.
Mm.
Alisema mimi siendi na siendi kwa sababu nina msimamo. Ningekuwa ninakubali kufanya vile ambavyo wanavyovitaka, basi mimi ningekuwepo niko mbali sana.
Unaona?
Alivisema hapa.
Alivisema.
Hapo hapo kwenye kitu hicho chokawe.
Mwenyezi Mungu amrehemu hapo huko aliko.
Mimi naomba kuuliza swali. Wewe angalia waliosimama katika wasanii wa kike. Walisimamaje? Ngoja niweke nani mic pembeni.
Ni kweli. Ndio.
Ila Ruby
Kaka una mke.
Mke unaye.
mke unaye.
Una mke unaye.
Mke tu. Omba nyingine.
Sema lakini Dida anachokiongea kina fact, wengine waoga kwa sababu mtu anawaza kesho yake.
Of course kina
Umeshanifahamu vizuri. Ruby comment nafikiri umeziona baada ya kutoa ile kauli. Watu wanasema kwamba ungeacha kulalamika kwa sababu sasa hivi njia tu peke yake sio radio peke yake za kuachia ngoma. Social media zipo, watu wanapata mahela kupitia ma YouTube huko, watu wanavuna, kuna nyimbo nyingine zinasikika mtaani kumbe hazijawahi kulia hata radio hata siku moja. Wewe unashindwa nini kunani muziki wako? Maana yake ndio umeenda kwenye tegemeo. Kwa nini usingetumia hizi platform?
Sasa hiyo pia itoshe kusema kwamba mimi bado nathamini media.
Mm. Mm.
Ndio maana najua kuna TBC, kuna Wasafi, kuna hiki, kuna kile, lakini naangalia kwamba kwa sasa hivi Wasafi wako busy na Wasafi
Safi sana.
Festive.
Festival.
Festival.
Mm.
Wapi nataka nikapeleke jambo langu?
Mm.
TBC sasa hivi hawana mambo mengi, labda
Mambo mengi.
Mm.
taenda. Ndio kilichotokea huku.
Mm.
Lakini simaanishi kwamba eti kwa sababu mziki sasa hivi uko kiganjani au ma online basi ndio media tena hazifai.
Mm.
Mimi sipo hivyo na sijachukulia hivyo bado.
Mm.
Na ndio maana mimi nikitoa nyimbo nafanya media tu.
Media tour, okay.
Si umeelewa?
Mm.
Hivyo.
Unachotaka hasa ni nini? Ni kwa hizi media au kwa mabosi wa media au kwa watu
Yes.
Wadau.
ambao wadau wanasimamia hizi media?
Wapokee kazi zetu bila kutuletea mambo mengine bana. Kweli dadangu, nisikufiche. Yaani nije kwako na amani.
Yaani kwamba najua msaada na upata.
Yaani nina amani, najua hapa napata msaada kwa amani kabisa.
Nandy na Ruby, nani mshikaji wako? Labda hata kwa kupiga naye story.
Na.
Nandy na
Nandy na Ruby tena?
Nani
Nandy na Zuchu.
Ah, tuna ushikaji.
Ila mnaongea?
Hapana.
Je, kukutana nao?
Haujawahi kukutana?
Zuchu mara mwisho nimekutana naye wapi? Dodoma sijui. Kitu kama Dodoma.
Tanga.
Tanga. Tanga. Jamani. Ngoja nimstiri msanii mwenzangu. Nikutana naye Tanga.
Ulikutana naye Tanga. Zuchu. Mkapiga story.
Kwa nini umesema
Kwa nini mbona umstiri?
Kwa nini mstiri?
Yaani
Kwa sababu boss manager niongee? Sawa.
Kasema sawa ongee.
Hapana. Hapana.
Aha.
kuna
Tanga nako kuna waganga kule.
Kwa tuongee mlikutana Kilingeni ama?
Hamna bwana, no nothing. Ni msanii mwenzangu nampenda, lakini mara ya mwisho tumekutana tukaongea ilikuwa ni Dodoma.
Dodoma.
Alafu Tanga hatukuongea nadhani, yeah. Ila tulikuwa wote stage moja.
Nandy?
Okay.
Ah, huyo sikumbuki. Sikumbuki.
Huna ukaribu naye?
Hapana.
Hata kuchat naye DM? Fina?
Fina mara mwisho ilikuwa project.
Baada na
Mlifanya pamoja.
Ile project ya tulofanya wote.
Na haikuisha vizuri.
Yeah.
Tatizo ni nini?
Alizingua.
Alizingua Fina.
Alizinguaje?
Tulikubaliana kwamba kwenye video aliniambia, nilimuuliza week kabla ya kushoot video kwamba kutakuwa kuna dancers kwenye video na mimi nilete dancers wangu, akaniambia kutakuwa na dancers. Tukaenda kushoot Taifa. Tumefika pale nikakuta watu ambao ni dancers. Nikagundua kwamba hapa mbona kama kuna dancers na mimi sijui na dancers wangu. Nikauliza, akanambia makubaliano yako vile vile tutakuwa na dancers, hawa watakuwa tu modo. Ndio kama ukiangalia ile video umeona watu wengi waligeuzwa mamodo sasa baada ya kuona hapa Ruby akijua ni dancer.
Madansa wengi Kwa hiyo alikuja kwa ajili ya wale kuwa madansa. Baada ya kugoma kageuza kwa mamodo.
Kwa mamodo. Ruby bwana.
Sasa tumeshoot vizuri, najua tumeshoot na mamodo. Video nakuja kuletewa final kesho inatoka. Nakuta wamewekwa dancer, wanaenda kushoot na dancer siku nyingine.
Watu wanacheza.
Siku nyingine.
Sasa nikagundua hiyo sio, kwa sababu hata na mimi na brand yangu ambayo najua namna gani naitengeneza, ninao dancers
Hofu ilikuwa ni nini mpaka kwenda kinyume na vile ambavyo
na
Makubaliano.
mlivyopanga?
makubaliano.
Maanake ilikuwa tu akwambie lete wa kwako na
Hapa
Ni jambo la kuambia tu.
mimi lete wa kwangu.
Hofu ilikuwa ni nini?
labda alijua kwenye audio nimemfunika, kwa akatamani kufanya kitu cha tofauti na upande wake kwenye video. Yeah, mimi nilielewa hivyo, lakini stick to the agreement, kwa sababu hata mimi kufanya kwangu nilimsupport tu, nilifanya kwa kumsupport tu, sina share yoyote ninayochukua kwenye project hii.
Wimbo ulikuwa wa Fina.
Wala ukulipwa chochote.
Ulikuwa ni wa kwake, yani mimi siku hiyo nimekutana naye nikamwambia yo, najisikia kukusupport. Tuingie studio.
Kama sasa. Kwa hiyo kaka kuletea dansa sasa.
No.
Okay.
Okay. Ruby kwenye comment unajisikiaje pale watu ambapo wanakuambia Ruby bwana, kwenye upande wa nyimbo za kidunia wewe fit, unastahili uende kwenye gospel pekee?
Lakini vitu vya kawaida. Hey, hapo umekuja.
Yaani wanakuambia tatizo lako wewe ni gospel
Hapo umekuja.
Kaweka na simu chini.
Kaeka na simu chini.
kwenye za kidunia ufiti kabisa.
Ni kweli sifiti hata kidogo. Napambana. Ni mapambano tu. Mimi nimetokea kwenye gospel. Na ndio maana hata mtoto wangu nimemuita gospel. Kwa sababu najua ni sehemu ambayo mimi ni mtumishi wa Mungu. Hii sasa naongea sincerely kabisa, yani nikiwa nimetulia. Mimi nimetoka kwenye gospel, nimelelewa na askofu, nimekulia kwenye mazingira ya kanisani kabisa. Nimeimba kwenye kwaya, kipaji changu kimekulia kwenye kwaya. Familia yangu nzima ni familia ya watu ambao wanapenda kumcha Mungu. Kwa hiyo nilipokuja huku sijui ni mazingira tu ilitokea nikaja, lakini maana yake ni kwamba nafasi yangu ilikuwa ni pale Kwenye gospel.
Kwenye gospel.
Iwe nimeimba redioni, sijaimba, mimi nilikuwa naimba kwaya kanisani. Ni kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanaimba madrasa, kuna watu wanaimba misikitini, mimi nilikuwa naimba kanisani. Kwa hiyo huenda watu zile comments huwa zinaniumiza kwa sababu wanaongea ukweli. Mimi na sasa this is me naongea ukweli kwamba zinaniumiza kwa sababu na wao wananiambiaga kitu ambacho ni kweli nakitambua na ni kitu ambacho natamani sana. Lakini siwezi kutamani kwa kukurupuka. Naamini wakati wa Mungu upo, kama ambavyo sikujua kama nitaingia kwenye Bongo Flava. Basi naamini wakati utafika ambao Mungu ataruhusu na mazingira yake ya mimi kurudi kumuimbia. Lakini Naelewa changamoto pia ninazozipitia huenda ni kwa sababu natakiwa nirudi huku.
Urudi huko.
Yaani mimi naelewa.
Kwa hata comment wanazoandika ni sawa kabisa, wako sawa.
Lakini sasa kinachoni ninazielewa ni sawa, wako sawa kabisa, ni swala tu la muda.
Okay.
Yeah.
Unatamani serikali ifanye jambo gani kwa hili ambalo sasa hivi wewe unalilalamikia kuhusu wasanii wa kike? Unatamani nini serikali iwaangalie kama wasanii wa kike?
Sijajua bado, nadhani nikisema niongee mimi kama mimi nitakosea kwa sababu changamoto hizi wasanii wenzangu pia wanapitia. Labda tukutane wasanii wote tuchukue mawazo nini kifanyike, lakini mimi mpaka sasa hivi sielewi.
Okay.
Okay.
Ruby, uko vizuri na mama yako? Vizuri.
Tena ameondoka Jumamosi nyumbani.
Ameondoka Jumamosi. Kwa zile ambayo tuko tunasikia uko vizuri na ndugu zako, uko au usaidii au fanye nini, leo uko kwenye media. Yaani kwa kuweka, kwa sababu tunaona kwenye mitandao. Lakini kwa huku jamii inaweza labda kwa sababu aongei vizuri na mama yake, labda kwa sababu hawasaidii ndugu zake.
Yaani kila mtu anaongea la kwake.
Kila mtu anaongea la kwake. Labda bora kwa sababu uko hapa ni sehemu ya kusemea na watu wakakusikia. Unasema mama alikuwepo kaondoka juzi. Unatuambiaje wa Tanzania kwenye?
Mamangu nampenda sana na ananipenda sana. Yaliyopita sio ya kwao, ni ya kwangu mimi na mama. Wayaache.
Na kakako mdogo wako
Mdogo wangu, huyo ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu. Anaimba Steven. Steven anaimba, lakini mimi huwaga namwambia kwamba game ina mambo mengi mdogo wangu.
Yeah, sana sana.
Kama ambavyo mlimuona, sio kama atakuwa anajua chochote kuhusiana na industry.
Yeah.
Kwa hiyo huwa namwambia usiwe na haraka. Sasa yeye anaona kama nambania.
Kama unambania.
Hivyo tu, hamna kingine.
Okay, Ruby, najua imekusababisha kama ulivyosema depression ni kubwa, na bahati nzuri katika kipindi ambacho unaona kabisa ni haki yangu, lakini mbona nabaniwa, mbona siendi, nafanya kitu, natumia nguvu, mambo hayaendi, unajifungia. Thanks God to Mr. Komba yuko pale akakupitisha kwenye huo upepo kidogo ukapata aueni.
Mwenzangu
Hebu niambie kipindi ambacho bwana kuwepo huko mwenyewe, unaona unafanya kazi zako na fight, umetoka studio na studio waga tunakwambia bonge la ngoma Ruby tushatoboa hapa, alafu ukifika unaona watu wanakuharibia, yani mambo hayaendi vizuri.
Tumetoboa.
Ulikuwa umepitia kitu gani, maumivu gani ambayo ulikuwa unayapata? Ulishatamani hata siku moja ujiue, ufanye nini kwa sababu ya hii?
Sasa hapo unarudia swali tena. Mbona hiyo ilishatokea?
Ulishajaribu?
Tunarejea sasa hivi.
Ilishanitokea.
Tunarejea.
Okay, tumerejea tena na Ruby hapa.
Sema Ruby msiri sana. Kila tukijitahidi kudoboa hapa.
Ruby msiri, unajua watoto wa kike tofauti na sisi wanaume.
Na mimi ni msiri kweli, ila ukinitibua unastirika.
Msiri unaisha.
Unaachia.
Unastirika.
Okay, Ruby, unaugawa vipi muda sasa? Kuna swali alikuuliza Idris nikasaulika.
Hiyo ulisema bwana katika mapito yake moja ulitaka kujiua, ulijaribu kujiua.
Sasa hapo baji hapo tulikuwa tunajiona muda mrefu, lakini hapo muda huo nilikuwa nimemkorofisha.
Ulikuwa umemkorofisha, ilikuwaje?
Nilikuwa nimemkorofisha afu sasa akanichunia afu akasafiri. Kusafiri hivi kama mwezi mbele ndo nikaa na matatizo yangu ambayo nilikuwa napitia, changamoto zangu binafsi, ndo nikajikuta kwenye ile hali. Lakini ni kawaida kwa sababu unajua unapokuwa pale mti wenye tunda unapigwa mawe kila siku. Kuna siku tu utapata tobo, kuna siku tu utadondoshwa.
Umeelewa? Mbegu yako itachukuliwa, itapandwa, itaenda tena itanani hivyo.
Itamea.
Kwa hiyo changamoto kama hizo zipo, naweza nikawa sio mtu wa kwanza, labda wengine hawaongei, wanajisikiaga hivyo vitu, depression zipo, sio tu kwa wasanii, watu pia kawaida. Namshukuru Mungu nimepita.
Nikutaka ujue kwa dawa au kwa kitanzi.
Ndugu.
Ruby, kitu gani ambacho hutokuja kusahau katika maisha yako? Ukitoa hili ambalo juzi tumeliona, hutokuja kusahau kabisa na haitotoka kwenye memory ya kichwa chako. Kibaya, kizuri. Tuanze na kibaya.
Kibaya? Mimi nami
Kupitia kazi yako hii ambayo unaifanya. Ulishafanyiwa yani kikakukwaza ukasema mimi haitokuja kutoka moyoni.
Sina. Sina.
Kizuri.
Vizuri vingi, kusapotiwa. Wapo watu wanaonipenda.
Ushahisi unarogwa na wasanii wenzio?
Hapana.
Ushai kwenda kwa mganga kwa ajili ya kazi?
Ndio, si nilipelekwa, si nilishakwambia.
Pelekwa.
Kwa nini Ruby unafanya kazi nyingi na wasanii wa kiume kuliko wasanii wa kike?
Kwa sababu wasanii,
Ukitoa Fina hii ambayo tumeiona.
mimi sijui, mimi napenda kushirikiana na wasanii wenzangu wa kike sana, napenda vitu vyao, nasikilizaga sana nyimbo zao. Na sometimes nyimbo zao hata unakuta naeka repeat na lala nayo mpaka asubuhi.
Okay.
Wapo wasanii ambao nasikiliza, Shahidi Babajia najua.
Kama nani na nani? Okay.
Wote nasikilizaga nyimbo za Nandy, Zuchu, wengi wote, kina Mimi Mars, kina Luludiva, wengi.
Wote. Unatamani kufanya wimbo kabla mwaka haujaisha.
Kuna Yami.
Nani unatamani kufanya naye wimbo, msanii wa kike lakini? Yaani unasema huu mwaka kabla hujaisha lazima niingie studio na msanii fulani wa kike ili kupush.
Natamani wote, lakini sijui nianze na nani. Mimi natamani yoyote atakayekuja kwenye line.
Unaonaje
Yaani yoyote ambaye tutaelewana nikimfuata.
ukianza na
Kwa sasa sijui.
Ulitamani kumpigia simu yeye?
Abi, unaonaje Abi Cham?
Yote pia ni sawa.
Abigail.
Yote pia ni sawa.
Yuko vizuri.
Ulishawahi kumpigia msanii yoyote kumuomba collab kati ya hao wa kike?
Anaimba vizuri. Sikumbuki.
Utamani kufanya collab?
Natamani na nataka, na nikitoka hapa naenda kuwapigia simu.
Haya.
Umenikumbusha tena.
Wa kiume.
Nimekukumbusha.
Kuna wasanii wangu wanikumbusha. Wa kiume wananitafutaga na mimi pia nawatafutaga.
Ya kiume wengi.
Kama Jinako tumefanya naye Konani.
Kabla hujaisha ama tusubiri kidogo?
Au albamu unayo? Nimesikia kama unayo.
Album ninayo, album ipo ndani. Album ipo ndani muda mrefu sana.
Ile nyimbo ambayo sasa hivi inaimba sijui, yaani ana sauti fulani, hata juzi nimekusikiliza, usitake unafiki sijui nini na nini, ni ya kwako?
Uridhike.
Uridhike.
Ile si ile ni ya kwako, sio ya kwake.
Uridhike.
Uridhike.
Sasa ile sitaki mara uridhike
Nimeimba na Mbosso.
Sitaki marafiki sijui
najua. Sitaki
Ile
nini.
marafiki sio ya kwake, sio ya kwake.
sio ya kwangu. Nilikuwa naimba tu.
Ni ya nani ile?
Watu wengi wamesema kwamba ni Dongo ulimpiga nani? Aunty Ezekiel.
Hapana bwana.
Comment nyingi zilienda hivyo.
Tatizo ni kwamba watu tayari washatujengea bifu.
Bifu.
Lakini pia sasa ni ujinga kwa sababu unaweza ukajua huku mbele watu wana bifu, kumbe nyuma watu hawana shida. Afu mbele ya macho yako tunatengeneza hela.
Mnatengeneza pesa. Safi sana. Shemeji jamani, shemeji tumpe.
Kwa sasa
Shemeji, hebu njoo.
Maana shemeji
kwa Ruby
Shemeji, nina tangazo
kuishi na hiki
kabla ya nani hapo.
na kitu nataka
kichwa.
Haya, kabla
nikuulize. Kitu kidogo tu, njoo shemeji.
Shemeji kidogo tu, kidogo.
haya Dida, kabla ya nani. Kwa hiyo album ndio ilikuwa mipango sasa baada ya kukwamishwa na mdau, kwa hiyo inasubiri kwanza.
Inaendelea, inatoka hiyo.
Inaendelea.
Kwa mfano wimbo wa Konani niloshirikisha jina lako na huu ambao nimeshirikisha Mbosso,
Umetafuta mdau mwingine. Mshirikisha Mbosso.
Mbosso ya.
zote ziko ni sehemu ya album. Kwa hiyo ni mwanzo.
Bonge moja la wimbo.
Okay.
Bonge moja la wimbo.
Yeah.
Shemeji kidogo njoo.
Mzee Komba.
Mimi kuna kitu nataka nimuulize shemeji yangu.
Sasa mme wangu, kama hapa unawasikiliza hawa hapa kuliko mimi hapa mme wangu ambaye tunapambana wote, mimi ndo natakiwa nikupe ruhusa mme wangu kama mimi navomba ruhusa kwako kwenye vitu vingine.
Njoo hapa.
Una
Kwa hiyo inakuwaje Ruby, lakini mbona tufanyia hivi?
Kwa toa ruhusa, toa go ahead basi.
Subutu nakujua lokole.
Sisi tunamuuliza kitu ambacho cha tofauti kabisa, mimi namuuliza.
cha tofauti tu.
Cha kawaida. Ruby.
Cha tofauti kipi?
Njoo mimi ni na mimi na mimi unaniaminia dadako.
Kwa Ruby anakuambia misimamo, maana una control mpaka bwana sasa.
Mimi
Kucontrol au uko sio kucontrol, tunaomba, tunasaidiana. Yaani mimi siwezi kufanya kitu bila kumwomba yule ruhusa. Kigoma si hamna kitu kinafanyika.
Haya basi mruhusu basi aje mara moja.
tunamuuliza kitu.
Baby nakuruhusu.
Anaulizwa tu moja
Haya.
Baby njoo.
jumsha moja ngapi?
Haya, njoo. Shemeji unaitwa.
Njoo ingia kaa hapa.
Njoo kidogo tu shemeji, mimi kuna kitu nataka kukuuliza.
Kalia kiti cha moto.
Yaani Ruby hata usiogope.
Baby usikae kiti cha Juma Lokole.
Njoo kaa hapa basi.
Juma Lokole, mbona unaogopeka sana?
Mbona kama Idris umenipangia sana mwanangu.
Shemeji yangu, naomba nikuulize swali. Ruby ni mwanamke wa namna gani? Yaani ile kiukweli ukweli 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 ni mwanamke wa design gani? Maana chuma hiki kikoli moto.
Mimi nafikiri kwamba
Ongea kwenye.
Ruby ni mwanamke ambaye kitu cha kwanza anajitambua. Mbona kama umenama hivi mwanangu?
Eti mwanangu.
Anajitambua. Kitu cha pili ni mwanamke ambaye ana misimamo. Yaani hata nyumbani tulikuwa tumeplan kufanya kitu fulani. Tukisema A ni A. Ukirudi nyumbani ukaja na B, hamuelewani.
Akuelewi.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anajitambua afu ni mtu ambaye ana misimamo, lakini kiukweli zaidi ni mtu ambaye anampenda sana Mungu.
Anampenda Mungu.
Yes, mimi tangu nimekuwa na Ruby,
Huu ni mwaka wa tatu umesema?
yes, lakini tangu tumekuwa pamoja naweza nikasema hamna siku ambayo imepita hatujapiga goti kumuomba Mungu.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani yake kuhusu Mungu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajitambua, ni mtu ambaye anampenda Mungu, lakini ni mtu mwenye misimamo.
Kwenye mahusiano yako yaliyopita tukawa tunaambiwa kwamba Ruby ni mbinafsi, apendi ndugu wa mwanaume, apendi sijui nini na nini. Hebu tuambie kwa upande wako, vinavyozungumzwa, labda kwa upande wako kwa ndugu zako sasa.
Sio kweli. Mimi naweza kusema kwamba katika mtu ambaye au hadi unamuuliza wewe mama umempa nini? Sometimes mimi naweza nikakuta kuna kitu ambacho yeye na mama wanaongea mimi sikijui. Yaani wanapanga mipango yao, mimi sikijui, lakini yeye na mama wanaongea. Kwa hiyo sio kusema ni mbinafsi, ni mtu ambaye yani Ruby ni mtu ambaye anatoa. Yaani ni mtu ambaye anajitoa.
Okay.
Yaani mimi Ruby na mamangu ni marafiki, Ruby na kakaangu ni marafiki. Tena najisikia Ruby Helen na mamangu ni marafiki, na kakaangu ni marafiki, na ndugu zangu ni marafiki. Na
Kiburi wanachokizungumzia nje kwamba huyu kiburi, mjeuri, sijui nini. Wewe kwa sababu ndo mume wake unakaa naye ndani, huo ujeuri, kiburi, wewe unakionaje wanachokisema watu?
mimi naona misimamo. Unajua tumezungukwa na jamii ya watu ambao ni wanafiki sana. Unajua mimi ni bora nikwambie wewe ukweli kwamba sister hapa amezingua, au Juma nikwambie bwana hapa mwanangu hapa umezingua, kuliko nikatoka nyuma nikaenda behind the scene nikawa nakuongelea kwamba da mwanangu da yule Juma mnafiki sana au Juma sio sana.
Umezingua.
Ni kitu kibaya sana. Unajua wanasema kwamba unapokuwa unaongea maneno fulani unaumba. Mimi nikienda nyuma kwa nyuma nikakuongelea ni mnafiki na kuumbia unafiki. Kwa hiyo mara nyingi Ruby ni mtu ambaye umekosea atakwambia hapo hapo, umepatia atakwambia hapo hapo.
Hapo hapo.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba kule ni kujitambua, ile ni misimamo. Yeah.
Na hii misimamo ambayo anaifanya kuhusiana labda na kutongozwa katika kazi zake, wewe unayajua?
Sasa unajua kuna vitu vingine ni personal, lakini kuna vitu vingine navifahamu kwa sababu mimi account yake ya Instagram nayo
Kwa unazama DM.
na account yangu mimi ya Instagram nayo yeye. WhatsApp yake mimi na yani huyu password yake mimi najua, kunipa sasa simu natoa password yake. Na yeye nikimpa simu yangu anatoa password yake.
Okay.
Kwa kuna baadhi ya watu wakija na zile stories zao mimi najua na naziona, lakini kama mwanaume nakausha, yani kwamba okay, huyu mwana alikuja hivi. Kuna siku moja hata huyo ambao mnamsema niseme
Utatibua.
natibua, nasema ukweli. Huyo ambao anamsema mimi kila siku nasema Ruby haja move on, Ruby haja move on. Kuna siku moja amepiga simu.
Kusa sasa.
Sasa nikataja jina jamani.
Ngoja kwanza. Ngoja.
Mimi sija
Hamtaki kutaja jina.
Sasa huyu ambaye haja move on ndo nani? Sisi hatunaga kupinda pinda.
Shemeji sema.
Sisi mmetuambia shemeji.
Yaani kwa ndio maana nasema mwana uozi.
Shemeji ukifa uozi.
Shemeji una kitu utafika mbali.
Shemeji ukifa unuki, una kitu utafika mbali shemeji.
No, mimi najua yaani naongea hivi kwa sababu ni vitu ambavyo vipo. Alikuwa anaongea naye kwenye simu, mimi nilikuwa nimekaa tu pembeni nacheza na dogo. Nacheza na mtoto. Akawa anamuuliza mshikaji hapa. Jamaa anajua.
Jamaa anajua.
Kama mna chat.
Yaani kama wanavyoongea na kila kitu nini, jamaa anajua.
Wewe unajua?
Jamaa akamwambia anajua. Yaani huyu amenyosha maelezo. Mwana anajua. Na mimi sikufanya jambo lolote, likapita.
Walikuwa na chat mapenzi, walikuwa na chat.
Sio wanachati mapenzi, wana mambo yao. Yaani sio mambo yake mapenzi, ni issue ni mtoto. Yes, issue ilikuwa ni issue.
Kwa alikuwa hataki jamaa ujue au? Alikuwa hataki jamaa ajue.
Alikuwa hataki ujue.
Mpaka anauliza hivyo it means
Maana mtu haja move on.
Anatengeneza mazingira.
kwamba mwamba anajua. Mimi nakwambia ukweli. Niseme sasa.
Sema!
Sema shemeji.
Shemeji una shemeji we mwache.
Sema, mwache
Mwache Ruby,
Baby, nenda kakae.
shemeji, mwache.
mwache.
No baby.
Tuko na shemeji.
Tupo na shemeji wa taifa. Shemeji wa taifa.
Familia.
Hapana.
Sisi tukitoka hapa tunarudi kwenye familia.
Mimi
Alafu familia inamhusu mtoto.
Kwani mkirudi kwenye familia si ndio shemeji yetu sisi?
Nikwambie kitu Ruby. Ruby, unajua watu wanakuona kama ile juzi
Kama.
Shemeji una baya, una baya shemeji.
ulivyoongea kuhusu haya maswala. Umeona umeonekana kwamba nani akutake Ruby? Nani which?
We ni nani?
Changamoto Juma.
Umeona vizuri?
Juma, changamoto mpaka Bwana Komba ameamua kuongea hivi manake anakutetea wewe.
Wewe.
Watu ndo wanaona wewe huja move on. Kumbe mwamba sasa hivi yeye ndo haja move on.
Shemeji yetu msema kweli, ukipata mwanaume kama huyu kwenye maisha haya unatoboa.
Mambo, yani nyie mtazeeka pamoja.
Baba G.
Nyinyi ni wanafiki.
Njoo tumalize hapa Baba G.
Baba G njoo.
Njoo tumalize.
Na hii ilikuwa lini ya mawasiliano yao wawili?
Sasa nifuate nyuma ya kamera.
Baba G atafuta message ili afanye kabisa message hizi hapa.
Hizi hapa.
Toa vitu.
Umeona?
Umeona bara?
Kumbe mzigo anaoshemeji bwana.
Na Juma, ukipata mwanaume wa design hii yuko tayari kukutetea katika watu ambapo wanakuona tofauti.
Mshukuru Mungu.
Mshukuru Mungu.
Kwa kweli.
Lakini sio kusala la kunitetea, ni kwa sababu tu hata sisi mpaka tunaficha, tunapenda kutetea pia na wengine.
Okay.
Na mimi kumbe misimamo yangu inanisaidiaga, na ndio maana bwana mkubwa naye kanyoosha.
Amani kabisa.
Ukiwa na msimamo unanyoosha.
Safi sana mzee. Mzee Komba, safi sana. Na huo ubaki ushahidi. Tukikataa tunaachia.
Okay, hebu tuambie sasa, mapenzi, muziki, watoto unajigawa vipi?
Namshukuru Mungu na wasaidizi pia, na mamangu mkwe na mamangu mzazi na dada nyumbani. Kwa kama hivi najigawa. Kuna muda nitakuwa najua hizi ratiba haziwezi kunibana sana, hata manager anaweza akafuatilia na kuwa na watoto nyumbani. Najua sina safari za kwenda nje na kuwa na watoto nyumbani. Mimi sio mtokaji wa maclub sana. Bila hivyo tungekuwa tunakutana sana huko. Kwa hiyo that time wanapenda kuspend na watoto wangu nyumbani, yes, muda mwingi.
muda mwingi Okay. Unamuita mume wangu Mr. Komba hapo, si ndio? Unamuita mume wangu. Mmehalalisha ama kwa sababu tayari mmekaa miaka 3 mmejipa ile ya kiserikali kwamba ukiishi na mtu miezi 6 ni mumeo?
Sasa ndugu yangu huyo tayari anakuwa nani tena? Anakuwa mume, tunasubiri tu kwenda mbele za Mungu basi. Lakini pia atakwenda mbele za Mungu tayari tumeshaanza process na tunaendelea.
Okay. Kwa muda wote tunakuwa ubwabwa.
Muda wote.
Wasafi, Wasafi FM.
Bakora za Dida zimeletwa kwako na Pepsi pamoja na Tigo.
Asanteni jamani, asanteni. Kwanza napenda kujishukuru mimi mwenyewe kwa kupambania malengo yangu tangu mwaka umeanza hadi hapa tulipo. Nimepambana, jua langu, mvua yangu, lakini sikukata tamaa. Pili, napenda kushukuru mtandao wangu wa Tigo kwa kunipatia ninachotaka pamoja na mizawadi kila kukicha. Yaani wananipatia hao.
Tigo tunatambua na kuthamini hatua unazopiga kufikia malengo yako, na ndiyo maana tunakuzawadia cha wote. Kuwa mmoja wa washindi 320 wa hadi shilingi milioni 1 kila siku kwa kununua kifurushi chochote kupitia Tigo Pesa au kwa kulipa kwa simu. Hatujamaliza. Pia kuna bonus za papo hapo za dakika na SMS bure kila unaponunua vifurushi kwa Tigo Pesa. Piga nyota 150 nyota 01 reli au pakua app ya Tigo Pesa ushinde. Huku Tigo hatuna cha huyu, cha yule au cha wale. Huku kwetu ni cha wote.
Hello. Super Commando. Mguu pande mguu sawa, tuko vele tuko ngangari. Super Commando. Mzuka, tufike wote kileleni. Komando. Kinyonge kasa, weka vibe tujivinjari. Super Commando. Washamzuka, tumejipata. Inanipa vibe ya kufanya kazi, yani tamu na enjoy. Inanipa vibe ya kusikiza mdundo, muziki mtamu na enjoy. Nikiwa nimechoka, najiboost na kaa kijanja na Super Commando. Onekano wa chupa ya kioo, nikishika najiona hata nikinywa zaidi ya mara moja.
Super Commando, kinywaji kipya cha kukuburudisha na kukuongezea nguvu kinachopatikana katika chupa ya glass kwa shilingi 500 tu. Ni Super Commando, washa mzuka.
Wasafi FM.
Zanzibar.
88.9.
Zanzibar.
Wasafi FM.
Zanzibar.
88.9.
Hii ni yetu sote.
Wasafi FM.
Kila kona ya Tanzania imeitika cha wote, na mpaka sasa kuna washindi kutoka kila kona ya Tanzania wakiwemo mamalishe, wajasiriamali, wakulima, walimu, wanasheria, Wanahabari na kadhalika, lakini wote wanashinda katika mchongo unaotikisa nchi kwa sasa wa Chawote. Na kwa kuwa Tigo tunakuthamini wewe mteja wetu popote pale ulipo, tunaendelea kukupa mizawadi kibao na uweze kuendelea kukamilisha malengo yako ya mwaka huu hapa. E bwana, si unakumbuka ulisema utafanya nini mwaka huu hapa? Kaa vizuri na Tigo ukamilishe malengo yako kwa kuwa mmoja wa washindi wa kampeni ya Chawote. Ni hivi, kuna washindi 320 kila siku wa hadi shilingi milioni 1 na washindi wawili wa shilingi milioni 5. Naomba nikwambie huku Tigo kuna cha huyu, cha yule, wala cha wale. Sisi kwetu ni cha wote. Tigo anakuambia live it, love it. Lakini tuko na Super Commando washa mzuka, kinywaji kipya kabisa na cha kipekee kabisa. Iwe unatafuta mzuka kuuchangamsha mwili, nguvu na kusukuma siku ukikamilisha dili zako za hela na hata kufurahia radha maridadi kabisa. Super Commando pekee kwa shilingi 500 tu unapata chupa yako ya glasi ya kinywaji hiki maridadi kabisa kutoka kwa watengenezaji wa bidhaa za Pepsi SBC Tanzania. Wanakuletea Super Commando katika kila duka karibu yako. Ni ya kwanza Tanzania kuletwa kwako ndani ya chupa ya glasi. Tumia ikiwa ya baridi kuweza kupata vionjo zaidi, ladha yake sio kusimuliwa. Super Commando washa mzuka. Na kwa sasa basi, hebu katika albamu yako tunaomba tudadavulie nyimbo zilizopo, lakini tutacheza baadhi ya nyimbo ambazo zipo ndani yake.
Okay, kwenye album tuna nyimbo 20 na tumeshirikisha wasanii wa ndani na nje ya nchi kwa lengo la kutanua soko letu la international. Kwa hiyo watu wakae tayari anytime. Na kuanzia sasa nishaanza kuachia baadhi ya nyimbo ambazo ziko kwenye album.
Okay.
Kama ngoma yangu mimi na Jinako Konani, na kuna mimi na Mbosso Ridhike, na nyingine nyingi sana zipo. Kwa hiyo ndo mwanzo, lakini ngoma ziko 20 ambazo zinakuja kuanzia sasa, ni bumper to bumper, bumper to bumper, watu wakae tayari.
Magoma mfululu.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Lakini kwa leo tunasikiliza ngoma gani?
Leo tunasikiliza Uridhike kwanza.
Ya wewe na Mbosso.
Ya mimi na Mbosso. Yes.
Haya, kwa mara ya kwanza wa Tanzania tunasikiliza ngoma kutoka kwake Ruby akiwa amemshirikisha Mbosso, inaitwa Uridhike, au sio? Twende kazi.
Baby oh, baby oh, ongeza sauti ya redio, mwenzio, mwenzio, nataka nikiangushe kilio, hata ukiplay sikinde, sabufa lazima lishinde, kiuno na mgongo ukipinde, nakupa kisima kichimbe, nifanye moyo uridhike, mpaka jasho litiririke, yani tajiri na niitike, wajibu wako wajibike, siwezi kukimbiza mwizi bila kupiga kelele, gari kifika mandizi, nishushe nichume tembele. Uridhike moyo, uridhike moyo baba, uridhike moyo, uridhike moyo baba, uridhike moyo, uridhike moyo baba, uridhike moyo, uridhike moyo baba.
Moyo wangu umenika kichwani, mwilini umetapaka, penzi la vunja mizani, tani 10 gari ya mkaa. Wapinge wapinge wenye maneno ya kuchokonoa, wasije wasije ngoma ya penzi wakaitoboa. Nimezidiwa, nimezidiwa, nilisombwa penzi maradhi natibiwa. Makoko matandu chapopo sangu maitoto mai wangu sikuibe vishandu.
Uridhike moyo, uridhike moyo uridhike moyo, uridhike moyo
Moyo wangu, moyo we, moyo moyo
uridhike moyo baba, uridhike moyo, uridhike moyo baba. Uliposhika pabaya mwenzako naona haya, umegusanisha nyaya, umenilipua faya. Unabaya.
Nataka nikiangushe kilio, hata ukiplay sikinde, sabufa lazima lishinde, kiuno na mgongo kipinde, nakupa kisima kichimbe, nifanye moyo uridhike, mpaka jasho litiririke, yani tajiri na niitike, wajibu wako wajibike, siwezi kukimbiza mbuzi bila kupiga kelele, gari kifika Mlandizi, nishushe nichume tembele. Uridhike moyo, uridhike moyo baba, uridhike moyo, uridhike moyo baba, uridhike moyo, uridhike moyo baba, uridhike moyo, uridhike moyo baba.
Moyo wangu umenika kichwani, mwilini umetapaka, penzi la kunja mizani, tani 10 gari ya mkaa. Wapinge wapinge wenye maneno ya kuchokonoa, wasije wasije ngoma ya penzi wakaitoboa. Nimezidiwa, nimezidiwa, nilisombwa penzi maradhi, natibiwa makoko matandu chakoko kisambu maitoto mai wangu sikuibe vishandu.
Uridhike moyo, uridhike moyo baba, uridhike moyo, uridhike moyo baba,
Moyo wangu, moyo we, moyo hili, moyo
uridhike moyo baba, uridhike moyo, uridhike moyo baba. Uliposhika pabaya mwenzako naona haya, umegusa nishanyaya, umenilipua faya, unabaya.
Goma hatari kweli kweli.
Hiyo hatari.
Dida. Dida pwani hiyo.
Hapa mwisho hapa.
Yaani
Umeona?
Mahadhi fulani hivi.
babu Idi ndugu yangu kucheza kidogo mtihani.
Wewe mbona hujui jaribu? Njoo jaribu.
Babu Idi, mimi
Kuna kama warumba kidogo eh?
Kama warumba huku mwisho.
nilikuwa na vyenga vya chini chini babu
Hii
Mimi nacheza
Idi.
inaitwa ngoma chini.
kama mzee wa Kitanga vile. Hii bwana, umesikia hivi Juma hivi mwisho?
Hebu atuimbie mwenyewe, kuna
Umevisikia hivi?
Atuimbie mwenyewe.
maneno Ruby alikuwa akiyatoa pale kati.
Ndio. Baby oh, baby oh, ongeza sauti ya redio. Mwenzio, mwenzio, nataka nikiangushe kilio. Hata ukiplay sikinde, sabufa lazima lishinde. Kiuno na mgongo kipinde, nakupa kisima kichimbe. Nifanye moyo uridhike, mpaka jasho litiririke.
Wacha bwana.
Yanitaji na niitike, wajibu wako wajibike. Siwezi kukimbiza mwizi bila kupiga kelele. Gari kifika Mlandizi, lokole achume tembele.
Ruby, tupigie na kwa Mbosso pale tani 10, tani 10 mchanga pale. Tani 10 mchanga.
Mbosso muongo.
Umenika kichwani, mwilini umetapaka, penzi la vunja mizani, tani 10 gari la mkaa. Wapinge wapinge wenye maneno ya kuchokonoa, wasije wasije ngoma ya penzi wakaitoboa. Nimezidiwa, nimezidiwa, nilizongwa penzi maradhi natibiwa. Makoko matandu chakopo kisamvu maitoto mayo wangu wasikuibe vishandu.
Tiki tiki tiki. Tiki.
Hatari kweli kweli jamani.
Ngoma ina maneno bwana hii.
Wimbo unanifaa huu.
Yaani
Unakufaa. Kwa msimu huu.
Unanifaa huu.
unakufaa sana.
Msimu huu hapa.
Sasa Juma, dada yako ndio tutamkuta wapi? Utakuta tu unapigwa ngoma afu kiglasi akinyanyua juu.
Makoko na matandu Washindwe vinani vishandu.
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 Ndio wangu huo.
Tari kwa
Umeelewa vizuri? Ruby, kwanza una sauti nzuri sana.
sana sana.
Asante, asante. Kama sauti yako utangazaji ilivyo tamu.
Mashallah.
Unique.
Umeona eh? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akujalia anatupaga hizo sauti watu wachache tofauti tofauti, kwa hiyo na unajua kuitumia mashallah.
Ruby,
Asante, mashallah.
umeandika wewe?
Verse yangu kaandika mdogo wangu mmoja anaitwa Rakiz. Alafu verse ya Mbosso, unajua mwenyewe anajimudu.
Okay, mashallah. Bwana kupe Bwana Juma sikie pa kisima uchimbe bwana.
Mashallah.
Ushafahamu vizuri.
Alafu Juma anakwambia hawezi kukimbiza mwizi bila kupiga kelele.
Kabisa.
Hainogi.
Hainogi.
Unaambiwa lazima uongeze sauti ya mziki ili niweze
Ongeza sauti ya redio.
Kumkimbiza mwizi upige
Kumkimbiza mwizi.
Kimbiza mwizi.
na kelele.
na kumkimbiza mwizi. Utamkimbiza kimya kimya, lazima upige
Wa
Lazima upige
kelele.
Cuba, wa Cuba,
Ngoja,
kelele.
wa Cuba.
ngoja, hivi unamkimbiza mwizi kimya kimya unafanyaje?
Havinogi, havinogi. Utaonekana mweu.
Okay, tukirejea, msanii gani wa kike ambaye unamkubali na unaona huyu kifaa?
Lakini hata
Wote. Nitaje, sikutaja mmoja siwezi. Kuna Abi, kuna Zuchu, kuna Maua, kuna Nandy, kuna nadhani niishi kwanza hapo. Yeah.
Huyu wa uwanja wa Taifa huyu.
Fina.
Uwanja wa Taifa.
nani Fina?
Huyo. Ngoja nitaendelea kumsikiliza. Nitajua.
Utajua.
Sasa hivi bado sijajua.
Haipo kwenye top 5 yake bado.
Bado sijajua bado. Nitaenda kukagua upya top 5.
No.
Juma ndo yale nimpe muda.
Mkitaka kumjua, ukitaka kujua tofauti ya Ruby na wasanii wengine, sikiliza.
Na wasanii wengine. Sikiliza
Kuna ule wimbo ambao uliuimba Mlimani City.
Radha.
Toba namleta Beyonce.
Beyonce.
Beyonce ulituinua bwana.
Toba.
Ulituinua.
Bwana, hebu tuimbie kidogo afu usikie kwamba hii sauti ya huyu mwanadada
Mama.
Ulijua kutuinua ile siku.
alafu bado yuko Bongo.
Kila changu cha upato nikaenda kukitoa. Yaani
Hivi unajua kulikuwa kuna mzungu pale mpaka kaachia mdomo mzungu.
Jamani.
Hebu tupe kidogo tumuone, tumetoka kusikiza kidogo kwenye mambo yetu yale mashamshamu wewe na Mbosso.
Jamani.
Hebu tuupeleke kwanza kule Umarekanini.
Hii sauti ilikauka juzi baada ya kuingia Insta live nikapigwa kipapai cha vocal mpa. Ngoja nijaribu kama itatoka.
Jaribu.
Twende kazi.
Jamani hapo ndo wanajaribu hapo.
Tunakuaminia.
Tunajaribu. Listen to the song here in my heart. A melody I start but can't complete. Oh, the time has come for my dreams to be heard. They will not be pushed aside or worse into your own. Oh, 'cause you won't listen. Listen. I am alone at a crossroads. I'm not at home in my own home. And I've tried and tried to say what's on my mind. You should have known. Oh, now I'm done believing you. You don't know what I'm feeling. I'm more than what you made of me. I follow the voice you gave to me.
Acha kuchukie, acha kuchukie.
Sasa kwa sauti hiyo Tatu Shomari umeelewa alichokizungumza ndani yake hapo.
Listen.
Yaani huyu aliwanyanyua watu Mlimani City kudadadeki.
Hatari sana. Nakumbuka alafu ndo tupige cover moja hii wimbo kwa sababu na mimi nina sauti hiyo ya juu.
We kelele we, usituchoshe.
Ah, we kelele wewe. Ukichoka kuishi mjini kalindegeje kelele.
Ndugu yangu, salama kweli?
Kuimba miguu kila mtu anayo, basi mpaka Manzese ufike sio mchezo.
Yumo.
Hongera sana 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 sana, na imani albamu zako ziko hapo, songi lako kwetu linachezeka vizuri
Asante.
Linachezeka sana mashamsham.
Najua hapa nyumbani.
hapa nyumbani, na ndio maana leo kaja kulileta rasmi hapa kwetu, kwa hiyo limefika.
Nyumbani. Raha ya hapa kwa msanii mwenzetu.
Kabisa.
Ndio raha.
Yaani wewe kuwa free. Hapa
Msanii mwenzetu anajua shida zetu, maana katuletea media mbwa. Ameona isiwe tabu.
mpambane nayo.
Hapa wadau hakuna.
Hapa wadau hakuna.
Hapa wadau hakuna.
Cha mwisho cha kuambia mashabiki zako na Watanzania kwa ujumla.
Mashabiki zangu jamani, nawapenda kama mnavyonipenda. Asanteni kwa support kubwa ambayo mnanipa, pamoja na maneno yote ninayosema hayajaanza juzi wala jana, lakini bado mpo mnanisupport, nikiimba mnasimama. Nashukuru sana. Nimetoa kazi zangu, endeleeni kunisupport. Zinapatikana YouTube na kwenye platform zingine. Album inakuja, tumeanza na nyimbo hizi tatu, Yanapita, Uridhike, Konani na Jinako. Tuendelee kuvibe pamoja.
All right.
Okay, cha mwisho cha kumwambia mume wako, maanake anakusupport, yuko hapa toka sijui saa ngapi, yuko naye, unamwambia?
Habib, come to Dubai. Baby, I love you and thank you so much for your support. Actually, kitu ambacho kinafanya ni mheshimu sana mume wangu pia Kwa vingi, lakini kitu ambacho kimeongeza thamani kwake ni mtu wa kwanza kushuhudia mtoto nikiwa na push mtoto kichwa na alikuwa pale, yes. Kwa bahati mbaya kidogo nilikesha hospitali kwa madaktari kama walipitiwa na usingizi, afu yeye ndo alikuwa pale. Kwa hiyo ndo alikuwa anahangaika kwenda kuwaita na ameshuhudia mpaka mtoto anatoka. Kwa hiyo lazima nimheshimu kwa sababu ni mtu wa kwanza kuniitia madaktari waje kunisaidia. Na maana kusingekuwa kuna mtu au angekuwa labda haruhusiwi kuingia ndani, ningekuwa peke yangu, nani angenisaidia kuita?
Ungekuwa peke yako labda. Maana kuna wengine wanaenda kujifungua baba zao hawapo.
Kweli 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 kweli.
Yeah. Nani angenisaidia kuita? Kwa hiyo ninamshukuru sana kwa hilo. Ni baba nyumbani, ni baba bora sana, lakini pia kwenye kazi zangu ni supporter mkubwa sana. Namheshimu na ninashukuru sana, na Mungu ampe maisha marefu. Lakini zaidi nawashukuru sana Wasafi FM.
Karibu muda wote.
Nakushukuru Idris, namshukuru DJ wetu pale, dada yangu Dida Juma Lokole, najua unipende na nikitoka hapa najua utapeleka umbea kwa mke mwenzio huko, mnajua na wenyewe mtajua.
Anakupenda.
Nimemaliza.
Ruby, nani na ujumbe wako kutoka kwa Tanzania Sweetheart Wema, sasa hivi anatoka Bahari Beach anaelekea Kinondoni, anasema ukiimba huu wimbo unamkosha sana uliotoka kuimba sasa hivi.
Alisimama Wema, alisimama Mlimani City.
Yeah, anasema yani umesababisha sasa hivi aache kila kitu.
Tizi sweetheart, ninakusikia sana, nikitoka hapa nakuja kula.
Umeona kazi?
Haki ya Mungu na Mtume, jamani karibuni sana. Shemeji karibuni sana.
Karibuni sana.
Ruby mdogo wangu karibu sana.
Muda wote.
Tunaomba tupigie jisongi hilo la mwisho mwisho apate kuenda nalo hilo.
Rudia na Mbosso hilo.
Melody I start but can't.
We tena
Utafuta mpana huyu bwana.
Hebu twende kwanza tupigie hiyo wimbo urudie. Okay Ruby mdogo wangu.